Sisi Chadema tunasema kama kuna chimbuko la kwanza la umasikini na uonevu katika nchi hii ni namna tunavyowapata viongozi wa serikali. Ndugu zangu, sisi Chadema mapendekezo yetu kwenye mabadiliko ya katiba tunasema tufute vyeo vya wakuu wa wilaya, ma DC hawana kazi. Tufute vyeo vya wakuu wa mikoa, tuchague magavana wachaguliwe kwa kura za wananchi. Anakuja DC, mimi hapa ndio mwakilishi wa rais. Unakwenda mpaka kwenye serikali za mitaa unamkuta mtendaji eti anakupigia muhuri ofisi ya rais TAMISEMI, mtendaji wa mtaa wa Kitendaguro. Ofisi ya rais TAMISEMI, mwenyekiti wa mtaa, ofisi ya rais. Tunataka viongozi wa kisiasa kwenye nchi yetu, kama anaongoza wilaya Kahama achaguliwe na wananchi wa Kahama. Ukipata viongozi wa namna hiyo watasimamia wananchi wanaowachagua, na wananchi wanaowachagua, kazi na wajibu wa kwanza ni kusimamia rasilimali zenu. Leo nchi yenu rasilimali zote ni mali ya serikali, na mawakala wa rais, mawakala wa serikali ndio wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Hawafanyi kazi ya kuwajali wananchi, wanajali kwanza mamlaka yao ya uteuzi. Hapa ndiko uchumi wa nchi yetu na kukwama kwa nchi yetu kunapoanzia. Kwa hiyo ndugu zangu, safari ya kuibadilisha nchi hii sio nyepesi mnavyofikiria. Tuliamini tunaweza tukazungumza kama Nyerere alivyozungumza wakati wa ukoloni tukapata uhuru. Hii mijamaa imekaa kwenye pepo, dhahabu yote na wahusu, rasilimali zote za nchi hizi na wahusu. Watu milioni 64 wa nchi hii wanasafa kila mahali. Kwa hiyo hali hii, ukienda Kilimanjaro ndio hiyo, ukienda Dar es Salaam ndio hiyo, ukienda Morogoro ndio hiyo. Watanzania wengi wanasafa, wanaiogopa serikali. Serikali inaogopwa kama Mungu. Na hawa askari wetu nawaona hapa, watu wema tu. Wala msigombane na askari hawa, hata akikupiga chapaa kidogo wewe jua tu kwamba hali yake ngumu nyumbani. Anakuja eti DC ama mkuu wa mkoa ambaye hajachaguliwa na wananchi, anavikwa utukufu wa uteuzi wa mama aliyekaa Dodoma, mama aliyekaa Dar es Salaam. Anakuja mkuu wa wilaya hapa, mkuu wa mkoa na mapolisi wamemzunguka na mabunduki na ving'ora. Uongo? Hawa watu wanageuzwa miungu watu. Kwa hiyo mambo yote yanayotengenezwa nchi hii ni kuvuna kwa wananchi masikini kupeleka kwenye serikali kuu. Tumesema tunataka katika sera ya Chadema tuwe na serikali za majimbo, na sisi tumetenga nchi hii kwenye majimbo 8: Kahama na mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Kwenye sera za Chadema tunaita ni kanda ya Serengeti. Ina mikoa mitatu. Katika mikoa hii mitatu, Singida, sio Singida, Shinyanga ina watu milioni 2,241,000, Simiyu ina watu milioni 2,140,000, Mara ina watu milioni 2,300,000. Hii kanda yenu ina watu milioni 6,753,000. Ina almasi, ina dhahabu, ina ardhi, ina watu, ina ng'ombe, ina pamba, ina mpunga, ina mbuga, ina mbuga za wanyama. Ni jimbo ambalo ni tajiri sana. Lakini ukija ukiangalia hali ya wananchi wake, nimetoka Buzwagi, nimetembea tangu kule Buzwagi. Bahati nzuri mara nyingine napita kwa ndege ama helikopta naangalia lile shimo kule Buzwagi.
Asilimia zaidi ya 90 ya madini ya nchi zetu ni mali wanaopewa wageni, na hawa wageni wanapewa mali hii na serikali kuu, sio nyie, kwa sababu hata watawala wenu akizungumza lugha yenu usiku nasikia mama ametengua. Kwa tumekuwa na watawala waoga, wote ni uchawa tu, yaani wote ni machawa wa mama, ili mama akilala Kizimkazi kule Zanzibar, akigeukia upande wa pili asibadilisha akatengua usiku. Wanafanya kazi kumfurahisha mama na serikali kuu, sio kuangalia maslahi mapana ya wananchi wetu. Kwa hiyo Chadema tunasema nini? Tuna safari ya kwenda, na kitu cha msingi kuliko vyote, ndugu zangu wananchi wa Kahama, ni kila mmoja kujitambua na kujua nafasi yake katika safari hii. Vyama vya upinzani vilikuwa vingi. Sasa hivi nchi hii imebaki na vyama viwili serious vya upinzani, Chadema na CCM. Hawa wenzetu hawataki mabadiliko ya amani. Mabadiliko watakayoyaelewa haya ni mabadiliko ya lazima yatokanayo na nguvu ya umma. Mwaka 2019 waliiba uchaguzi wa mitaa. Mwaka 2020 wakarudia. Uongo kweli jamani? Nchi yote inaongozwa na watu ambao hawana kibali cha Mungu, hawana ridhaa ya Mungu. Mwaka huu tunarudi kwenye uchaguzi. Hatupaswi kulia wala hatupaswi kulalamika, tunapaswa kujipanga.